La kale zile za mambo ya hekaluni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ilikuwa haiwezekana, lakini sisi kwenye Agano Jipya tunaweza kuwa wafalme na kuwa makuhani at the same time. Mwambie jirani yako unaweza kuhudumu katika ofisi mbili.
Ndio.
Kabisa inawezekana. Hata na watu wanaopingana na maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Inawezekana kabisa ukahudumu kwenye ofisi hata tatu kama Paulo. Bwana asifiwe sana. Inategemea na neema yako Mungu mwenye amekupa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema ni utukufu wa mfalme kuchunguza nini? Kuchunguza jambo. Kwa hiyo ukijua hizo siri za Mungu, ukizijua, haijalishi umetahiriwa hujatahiriwa. Sasa ukiwa umetahiriwa ndio vizuri sana. Nazungumzia kutahiriwa ni mambo ya roho. Sio ndio Biblia inasema tohara ni mfano wa tohara ya nini? Ya roho. Tunatahiriwa mioyo, tunaondolewa na kuzungushwa na ile aibu ya Misri inatolewa. Kwa hiyo unakuwa mtu wa nani?
Ndio.
Wa Mungu. Kwa hiyo hapo siri za Mungu kwako zitakuwa zinafunuka tu, kwa sababu yani zinafunuka tu, utajua tu. Kwa hiyo ukiingia sasa unasimama mbele za Bwana, unaambia Bwana, kama vile Samson wa Filisto alipozifunua siri zake kwa kupitia yule msichana ambaye alikuwa yeye ndo alifunua. Unajua Kristo, yani ukiwa umeokoka.
Eh.
Sasa yule mwanamke sasa alikuwa amefanya agano na Samson au Kristo. So unajua kanisa ni mke wa Kristo. Umeona?
Ndio.
Kwa Kristo hawezi kuficha siri zake kwa kanisa lake. Yaani it is impossible. Hawezi, ndio tafsiri yake. Yaani Samson alikuwa very weak kwa wanawake, lakini alikuwa anamfananisha Kristo. Kristo mbele ya kanisa lake. Yaani kwa mfano tukilia hapa machozi tukalia, tukamwambia Bwana tunataka ukilia tu, yani Kristo hawezi, hata kama amekatazwa hawezi, atajifunua. Ndio maana baba yake alimficha siri. Wangapi wanajua kwamba Mungu anampenda Yesu kupita mtu yoyote? Biblia inasema ni mwana wa pekee, lakini Biblia inasema Yesu hajui siku wala saa ya unyakuo.
Wala saa. Ndio.
Hajui. Wewe unafikiri kwa nini baba yake alimficha?
Kwa sababu ni
Wewe unafikiri, hebu ulize, kwa nini Mungu amempa mamlaka yote mbinguni na duniani? Kila kitu ameweka chini ya mikono yake, lakini siku amemficha. Kwa nini?
Hawezi kuficha,
Umewahi kujiuliza?
Kumwambia.
hawezi kuficha siri kanisa lake.
Hawezi kuficha, atawadokolea sasa ndio baba tarehe fulani mjiandae. Ndio maana babake akaificha.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Akamwambia mwanangu, nakupenda na kuheshimu na kuamini, lakini hii siri sikupi kwa sababu ninakujua wewe ni kama Samson.
Ndio.
Watoto wako wakikulilia, wa kanisa lako likikulilia, likikukaba vizuri utawaambia. Na mimi nataka watu watakao kutoka kwenye unyakuo, wewe ni watu ambao watakuwa safi siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kristo ana huruma, Kristo ana upendo, hapendi kuona watu wanafanya nini? Wanaangamia. Kwa hiyo atakwambia Bwana, jiandaeni tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani ndio siku ya unyakuo, kwa hiyo mjipange, mjioshe. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kwa hiyo babake amemficha kwa sababu anamjua ni Kristo ana udhaifu, yani ana upendo wake kwa watu wake.
Amen.
Yaani Yesu anatupenda upeo, yani hakuna lugha ya kueleza upendo wa Kristo kwetu. Hamna.
Amina.
Haiwezekani ukaueleza. Yani alilia, anapenda watu, analia, anasema nawapenda, yani ile anasema nakupendeni, yani mpaka machozi. Yani asemi kwa akili, anasema kwa roho, nafsi na mwili.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Yaani nilivyogundua Mungu ananipenda kwa kiasi hicho, nikasema kwani kuna nini? Kafuatilia, nikasema kwa nini Mungu alitupenda namna hii? Unajua ile lafudhi ya kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Unaweza ukasoma juu juu tu, unaweza ukaitazama tu ukaona si maandiko tu. Lakini ukijua magnitude ya lile andiko na uzito wake, Bwana asifiwe sana. Yaani utakao uondoke umwache Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kama tunaelewana. Sio kama tunaelewana.
Amen.
Mungu anatupenda. Yaani anatupenda, anatupenda. Yaani hakuna lugha lafudhi ya kuelezea upendo wa Mungu, hamna.
Amen.
Yaani anatupenda, anatutamani. Kristo anatutamani. Biblia inasema, basi mimi nikajua ni Mungu tu na Yesu na Roho Mtakatifu. Biblia inasema, je, hamjui kwamba huyo Roho wa Kristo aliye ndani yenu anawaonea utungu kiasi cha kututamani, yani kukutamani, yani anakutamani. Umewahi kuona una shauku na kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umewahi kupenda mtu ambaye umewahi kumpenda binti au umewahi kupendwa na mtu, ile hali ile shauku ya yani ile hali una yani unajua ile.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndo ya Mungu yenyewe haina kipimo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yaani watu ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume vile Roho Mtakatifu alikuja, yani kama vile watoto wa mtaani wanapoenda kugombania chakula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ulikuja kama upepo kwa nguvu. Yaani alikuja speed, yani kama ni siku alikuwa anaisubiria miaka mingi sana. Kasema imefika, kwa akashuka akapakamia, yani akawapakamia akaingia kila mahali kwenye mwili wa mwanadamu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Mungu alinifunulia akaniambia, yani Roho Mtakatifu alikuwa na shauku, alikuwa amekaa mbinguni muda mrefu anasubiri damu itamwagika lini ya Yesu.
Amen.
Yaani mbingu zilikuwa zinasubiri kwa hamu, yani wanamsubiria na wanasema lini Kristo utaenda kufa, lini utamwaga damu ili waondoe kiambaza kile kilichokuwa kinatuzuia sisi tusiwe na ushirika na wanadamu wetu na watu wetu, kiondoke hicho kiambaza. Wanasubiri kwa hamu, wanatoka mbinguni kwa wanasema tunaisubiria siku, tunaisubiria siku. Ilipofika siku ya Pentekoste, haleluya, Biblia inasema Roho Mtakatifu Akashuka kwa nguvu akawajaa wote, kila mtu akanena vile jinsi ambavyo alijaliwa kufanya nini? Kunena. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa unavyojua hivi vitu vinakupa raha, unasema ah, kumbe ndio kiasi hichi, kumbe ndio upendo. Yaani alafu sasa Biblia inasema mpaka malaika.
Ehe.
Yaani sisi tuna nini? Mimi sijui mpaka nawaza sisi kwani tuna nini? Mbona tupo? Yaani ukijitazama mimi Biblia inasema hata malaika walio mbinguni. Umeona? Yaani wanatutamani, yani wako hivyo. Bwana asifiwe. Yaani kila mbinguni kianzo, yaani mbinguni tutamani tutakwenda mbinguni itakuwa surprise. Yaani kila mtu, yaani malaika wote wataacha kazi zao, watu kila mbingu nzima zitatulia, yani wao ndio wanadamu, hao ndio watu ambao mbingu, baba yetu, Mungu wetu, Yesu, Roho Mtakatifu walikuwa muda wote ndio akili yao hapo. Akili yao hapo. Yaani mbingu kule, yaani unajua ushaikuwa na mzazi anamwazia mtoto wake. Hata kama mzazi ni rais, ni mtu mkuu sana, lakini yeye akili zake zote ameweka kwa watoto wake. Yaani anafanya vitu vyote, lakini mtoto wangu, mtoto, yani hivyo, yani unajua ndivyo jinsi mbinguni Mungu yuko. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wangu, sana nitamaliza kweli. Haleluya.
Hapo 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 hapo. Maliza.
Sasa turudi kwenye kitendawili. Kwa so umenipata neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu ndio hivyo.
Eh.
Anasema kwa hiyo hivyo vitu viko kwenye maandiko. Ukivijua hizo siri za kimungu kazishika na kwanza kuziatamia kama vile jinsi ama jamaa walizijua wa Wafilisti wakasema Samson wewe unajidai nani, sisi tumeshajua siri zako. Kwa hiyo sema sasa tutafutie mavazi. Sasa akamwambia hamna muda, hamna. Wakamtajia kama kivile kilivyokuwa moyoni mwake, akashangaa akasema mmejuaje? Ndio akasema sasa kwenye mstari wa mwisho kwamba mmekula na mtamba wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika siku hii inatufundisha nini kwenye Biblia?
Amen.
Katika siku hizi za mwisho, ili uweze kuweza kupata vitu vya Samsoni, lazima upitie kwa mke wake au upitie kwa yule mtu aliyefanya naye nini? Agano. Inawezekana ni mtu yeyote ambaye ameokoka, ndiye anaweza akakufunulia siri za Kristo. Ukiziamini utapata kukonektiwa na yeye, utavaa mavazi yake.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
That is the gospel.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio injili.
Amen.
Haleluya. Kwa lazima upitie kwa nani?
Amen.
Kwa kanisa. Lazima uingilie mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Kuna watu wanafikiri hakuna mtu anaweza kumfikia Kristo kupitia njia zingine zozote isipokuwa kanisa. Hamna. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Samson ambaye mmekula na mtamba wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa wale majamaa walimbana mwanamke, wakajua huyu jamaa kwa jinsi anavyompenda huyu msichana.
Amen.
Huyu msichana akimbana akimwambia kama wewe unanisema unanipenda, mbona unanificha siri zako? Mbona hutaki kuniambia? Umewaficha ndugu zako, umemficha baba yako na mama yako. Ndio ni kweli, lakini mimi unasemaje unanipenda alafu unanificha siri zako? How can you explain that to me? Bwana asifiwe sana. Unaniambiaje unanipenda? Samson sababu moyo wake unapenda msichana. Akamwambia bwana, okay sawa, kitendawili chenyewe ni moja mbili tatu. Je, ni nini ni kitamu kuliko Bwana bwana kuliko asali? Na ni nini chenye nguvu kama simba?
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Haleluya. Na wasiwasi kama muda unanitosha nisema nianze kufunua hivi vitu tena hapa na muda wangu ni saa 4 kamili kumaliza, lakini nitaanza hapo nitapoishia nitaishia. Kwa sasa tufunue sasa.
Ehe.
Biblia inasema katika huyo mwenye kula, hebu sema huyo mwenye kula.
Huyo mwenye kula.
Sasa Samsoni alikuja na mission nyingi sana. Ukitaka kujua vitu Kristo alivyofanya, huwezi ukavijua vyote kwenye Agano Jipya. Vingine vimefichwa kwenye agano gani? La Kale. Bwana asifiwe sana. Kwa Samson alivyokuja, alikuja kudili na yule simba, na yule simba alikuwa kwenye njia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa inawezekana huyu simba alikuwa anakula watu maybe, kwa sababu Biblia inasema katika huyo mwenye kula, haisemi anakulaga nini.
Amen.
Lakini translation, simba wenye wa kipindi hicho, simba wakali walikuwa wanakula nini? Watu. Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema Samson katika huyo mwenye kula, Biblia inasema Samson alimuua yule simba kama vile mtu anavyompasua mwana-kondoo, vile jinsi alikuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema katika huyo mwana simba kikatoka chakula. Unaona? Na katika huyo mwenye nguvu, Bwana, ukatoka nini? Utamu, sio tena uchungu. Umeona?
Mina.
Mwambie tena sio uchungu. Sema tena sio uchungu.
Eh. Sio uchungu.
Kutoka katika mwenye nguvu hautoki tena uchungu.
Ndio.
Ndio maana unajua Biblia inasema injili ni habari nini? Njema. Umeona? Kuna watu habari njema, ukisikia habari za Yesu afu zinakufanya unajisikia vibaya, hizo sio habari za Yesu.
Yes.
Kabisa. Yaani ukisikia mtu yote, mhubiri yote, hata kama ana jina kubwa kiasi gani, akikuhubiria habari zikakutengenezea uchungu na hofu na sababu Biblia inasema hatukupokea tena roho ya hofu tutetemeke na kumwogopa Mungu. Bali tumepokea roho ya ujasiri ya Mungu. Umeona Bwana? Bwana asifiwe sana. Unakuwa ujasiri, unakuwa na imani. Umeona Biblia inasema mkisha kunyunyiziwa hiyo damu, yaani ukisha kuokoka basi na uwe na ujasiri wa kusimama mbele zake. Bwana asifiwe sana. Unajua makuhani kwenye kipindi cha Agano la Kale, makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanaingia kule patakatifu pa patakatifu kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu unajitakasa, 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 lakini bado una uhakika kama nina doa nimesahau mahali.
Amen.
Huko ndani unapigwa, unakufa na unatolewa, unaenda kuzikwa. Ndio mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo usifikiri walikuwa wanapigana kura. Hakuna mtu alikuwa anakimbilia kuwa kuhani mkuu wa mwaka. Hakuna. Kwa hiyo ilikuwa ni majanga, ni hatari. Unaweza muona mtu ametolewa, amekaushwa kabisa, amekauka, amepigwa shoti ya mbinguni kwa amekaukia humo ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa wanamvuta na kamba wanamtoa nje, wanaenda kumzika. Kwa hiyo ukiona vile unafikiri utasubutu wewe kuingia ndani. Huduma gani? Huduma zenyewe ndio hizi. Mimi kwa basi mimi nikae mkulima tu. Hizi kazi gani? Si majanga hizi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hizi habari za Kristo ndani yake zinatakiwa zibebe nini? Utamu rohoni, utamu nafsini na utamu kwenye nini? Kwenye mwili. Habari za Yesu zikiingia ndani yako haziwezi hata siku moja kukuumiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Sijui kama tunaelewana. Sasa huyu Samson sasa anasema katika huyo nani? Mwenye kula. Sasa Biblia inatafsiri nini? Biblia sio akili. Funua kitabu cha Ezekieli 21 mstari wa Darafra, unisomee Ezekieli 21 mstari wa 3 na wa 5 hadi wa 5. Alafu mtu mwingine atanisomea Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 41 na 42. Sijui nani atasoma hapo. Alafu mtu mwingine atanifunulia Isaya 34 mstari wa 5. Mstari mitatu tutakisoma ili uelewe katika huyo mwenye kula. Umeona bwana? Katika huyo mwenye kula, umeona? Kikatoka nini? Chakula. Sio tena kuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bali kikatoka nini? Chakula. Alafu katika huyo mwenye nguvu ukatoka nini? Ukatoka utamu.
Utamu.
Fungua na umeshanifikia na msoma.
Uiambie nchi ya Israeli, Bwana asema hivi, tazama mimi ni juu yako, nami nitautoa upanga wangu alani, nami nitamkatilia mbali nawe mtu mwenye haki na mtu mbaya.
Ehe. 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 Ehe.
Mstari wa 4, basi kwa kuwa nitamkatilia mbali nawe mtu mwenye haki na mtu mbaya, upanga wangu utatoka alani mwake uwe juu ya watu wote wenye mwili, toka kusini hata kaskazini.
Sawa.
Mstari wa 5, na watu wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana, nimeufuta upanga wangu alani mwake, hautarudi tena.
Amen. Alafu mwingine asomee hiyo Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 41 na 42. Kumbukumbu la Torati chap chap.
Nikiunao upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu zangu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia.
Ehe. Ndio.
Nitailevya mishale yangu kwa damu, na upanga wangu utakula nyama pamoja na damu.
Sawa. Ehe, umeona upanga wangu utakula nini?
Nyama.
Upanga wangu utakula nini?
Nyama.
Upanga wangu utakula nini?
Nyama.
Ishia hapo hapo. Soma hiyo Ezekiel 30:24 tena afu tuendelee. Ezekiel chap chap, muda unakwenda.
Nami nitaitia nguvu mikono ya mfalme wa Babeli na kuutia upanga wangu katika mkono wake,
Upanga, soma upanga. Ehe, upanga mkononi mwake.
bali mikono ya Farao nitaivunja, naye ataugua mbele yake kwa mauguzi ya mtu aliyetiwa jeraha ya kumfisha.
Ehe. Sawa. Ehe, alafu soma Isaya 34 mstari wa 5 alafu tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Isaya 35.
Maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni, tazama utashukia Edomu na juu ya watu wa laana yangu ili kuwahukumu.
Ehe. Sawa. Sawa. Sasa umeona huu upanga ndio unakula. Biblia inasema Mungu atautia upanga wake kwenye mikono ya watu wa nini? Wa Babeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Unaona ukisikia Babeli, Wayahudi walikuwa, unajua nilifundisha last time nikasema kwamba Mungu aliwaagiza wana wa Israeli waishi maisha fulani ya kimungu, lakini hawakuweza kuyaishi yale maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alibadilisha au alibatili lile agano la kale, kwa sababu ndani yake lilikuwa haliwezi kuwakamilisha nini? Watu haliwezi kuwasaidia watu, haliwezi kufa na kutoa uzima kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe sana. Kwa watu walikuwa hawawezi kuishi maisha matakatifu. Watu wanaambiwa waishi hivi, lakini wanajikuta wameshatengeneza ndama. Kwa hiyo walikuwa hawawezi kupatana na nani? Na Mungu. Ndani yao kulikuwa kuna uadui. Kwa hiyo Musa au sheria zilikuwa haziwezi kuwatengeneza watu waishi kumfanania nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa Biblia inasema kwa ukisoma sana Torati inakuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati ilikuwa inafanya kazi na nini? Na upanga. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia nitautia upanga wangu kwenye mkono ya watu wa Babeli waje kuwapiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamuishi vile jinsi mimi ninataka. Natamani muishi maisha matakatifu lakini hamuishi hivyo. Natamani mtembee kwenye mapenzi yangu lakini hamuishi hivyo, hamuishi hivyo. Kwa sababu hiyo na mimi nitautia upanga wangu nao utakula na utashiba nini? Nyama zenu. Bwana asifiwe sana. Mpaka Biblia inasema mpaka wanawake wajawazito walikuwa wanauliwa na watu wale makatili. Lakini Biblia ukisoma kwenye sehemu nyingine Biblia inasema Mungu ndiye aliruhusu ule upanga upite kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Kwa Mungu akabadilisha ile agano kwa sababu lilikuwa liwezi kuwafanya watu kwa nini? Wakamilifu. Biblia inasema Mungu akalifanya kuwa batili tena kukuli karibu na kupotea kwenye kitabu cha Waebrania. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akaanzisha agano jipya. Kwa hiyo Samsoni kazi yake yeye alikuja kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo badala sasa hivi kwenye agano la kale sasa kusoma maandiko yanasema kwamba yule simba alikuwa anakula, badala ya kula ndani ya Biblia au ya Torati, badala ya kuliwa sisi sasa hivi tunakula zamu yetu sisi tunakula. Bwana asifiwe sana. Sasa sijui kama utanielewa hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye Torati kulikuwa kuna nini? Kuna upanga. Bwana asifiwe sana. Ndani ya Torati watu hawajui. Musa alikuwa anafanya kazi na upanga. Ndio maana kuna siku aliwaambia kila mtu achukue, aliwaambia makuhani chukueni upanga. Wakaua watu 30 na ngapi? Elfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotengeneza ile ndama. Bwana asifiwe sana. Walikufa watu wengi sana kwa siku ile, yaani siku moja walikufa maelfu ya watu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Torati ilikuwa inafanya kazi na nini? Na upanga. Lakini je, Biblia inaposema kwamba Mungu hakupendezwa na lile agano, akabadilisha akaambia nitafanya agano jipya, si kama hili tena, si lenye roho wa namna hii anayeua. Nitatengeneza agano jipya la roho wa uzima na wa neema, ili kwa hao watiwe nguvu. Yaani maisha hayo unawezeshwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa katika hilo agano Biblia inasema kwamba yule simba kama alizofishwa, alifishwa kwa sababu hiyo kule ndani yake badala ya kutoke mauti tena, badala ya meno yake yaue watu, sasa kule kwenye kinywa chako ukiingiza mkono unatoka na nini? Na asali na masega ya asali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio tena, hakutoki tena uchungu, hakutoki tena laana, hakutoki tena mateso, hakutoki tena magonjwa, hakutoki tena mateso. Kunatoka nini? Kunatoka utamu. Kwa sababu Biblia inasema saa nyingine Yesu ni kama simba, au Mungu anafananishwa na mfano wa mfalme mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanasema simba ni mfalme wa jangwa, wa porini. Sio kama tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo huyu jamaa akazuia yule simba ambaye alikuwa anatembea na wazazi wake anaenda kuoa. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuchukua mke Samson, kabla ya kwenda kumchukua mke wake Timna kwa Wafilisti, Samson hakuoa kwenye nchi yao. Samson alioa kwa nchi ya Wafilisti kama vile Kristo. Kristo hakuoa Wayahudi, alituoa sisi. Wayahudi watasubiri, watakuja baadaye. Bwana asifiwe sana. Sisi ndo wa kwanza. Samson alitupenda sisi. Na Biblia inasema wazazi wake Samson hawakujua hili jambo limetoka kwa nani? Kwa Bwana, kwamba ni mapenzi ya Mungu Kristo aoe nje ya utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kufunga ndoa na watu ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine, watu wasiofanywa tohara, lakini Kristo akatupenda vile jinsi tulivyo hivyo hivyo. Akasema wao wametahiriwa, hawajatahiriwa, lakini mimi ndo nimewapenda hivyo hivyo, nitawachukua, nitawabadilisha mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na haya mambo ndio yameandikwa hivyo kwenye siri. Sasa usipojua na kumwomba Roho Mtakatifu akupe neema ya kuviona hivyo vitu na kuvishika, hautakaa utoboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu analiangalia neno, sio andiko. Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake. Yaani anamwangalia Kristo, neno lake la agano jipya ambalo ndani yake limebeba asali. Bwana asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi ya 19 mstari wa 10. Zaburi ya 19 mstari wa 10, nisomee dada yangu pale. Zaburi ya 19 mstari wa 10. Alafu tunaendelea, kama sitamaliza Mungu atatoa tena next time. Zaburi ya 19.
Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi.
Ni nini hizo zinasema? Ni sheria.
Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali.
Hiyo ni nini? Ni neno la nani? La Kristo. Umeona? Kwa Daudi alijua hizi vitu. Daudi anasema neno lako ni tamu. Bwana asifiwe sana. Ni tamu nafsini. Umeona bwana? Tena linanipa raha, tena lina utamu kuliko asali. Na kuliko sega la nini? La asali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Samsoni aliteremka Timna akasema mimi sioi Wayahudi. Mimi sioi. Baba akamwambia sasa Yesu, kwani mbona hata Torati imekataza? Akasema Torati na nini na manabii havina uwezo ndani yake. Mungu alishavifanya kwa batili, nyinyi hamuoni, lakini mimi nimeona zaidi ya Mungu anavyoona. Bwana asifiwe sana. Mimi naenda kuoa Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Samsoni akashuka kule, akaenda akachukua mdada kule mrembo. Lakini Biblia inasema kabla hajafika kumchukua mdada, kwanza njiani aliua nini? Aliua simba. Ile simba, maana yule simba anaweza akaenda akarudi, afu akajisahau kidogo. Yule simba akamrarua yule nani? Yule dada. Kwa hiyo ikabidi amshughulikie kwanza simba, alafu ndo ashuke Timna. Sio kama tunaelewana? That is the gospel. Kwa hiyo Kristo kabla ya kuja kutuchukua sisi, alienda wapi? Msalabani. Bwana asifiwe sana. Pale msalabani alienda kumcrush, kukanyaga kichwa cha nani? Cha nyoka. Cha yule joka au yule simba angurumaye. Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro, shetani kama simba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alienda kwanza kumshughulikia yule simba ili ndani yake usitoke tena nini? Kuliwa, kusitoke tena mauti, bali ndani yake kutoke nini? Asali.
Amen.
Sio kama tunaelewana? Kutoke nini? Asali na utamu. Bwana, ndio maana nikiingia kwenye Biblia nasikia raha.
Amina.
Nafsi inakula, roho inakula, mwili unakula. Forever. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sizeeki, sitazeeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndani yake Kristo kunatoka uzima. Biblia inasema yeyote atakayemwamini Kristo kama vile maandiko yanavyomnena, mito ya maji ya uzima. Sasa mimi nahitaji nini? Unajua mimi watu wanasema, unajua sasa hivi watu wanafanya maintenance za diet. Wanakula vyakula fulani, hawali vyakula fulani kwa ajili ya kufanya nini? Wa kumaintain. Hawajui Biblia inasema kwamba uumbaji umefeli. Unajua kwa nini Kristo kuna vipofu wengi aliwaponya, wengine aliwashika, wengine aliwaombea wakapona, lakini kuna mmoja akatema mate chini, akachukua tope akampakaza kwenye macho.
Ndio.
Umeona? Akasubiria, akamwambia vipi? Ah, hamna kitu. Akamwambia nenda kaoshe uso wako au macho yako kwenye birika la nini? La Siloamu. Ndio utaona. Unajua maana yake? Hakuna mbegu, hakuna dawa, hakuna chochote unachokitumia kama dawa ambacho hakitoki kwenye ardhi. Kwa hiyo Kristo alikuwa anasema kwamba chochote kinachotokana na ardhi hakitawafungua nini? Macho. Haiwezekani. Kwa hiyo chakula hichi tunachokula pamoja na maji ya birika la nini? La Siloamu, the sent one. Siloamu maana yake aliyetumwa au mtakatifu aliyetoka kutoka juu ambaye ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Kristo kwa mifano anasema Siloamu tafsiri yake ni aliyetumwa. Yaani ukisikia Siloamu ni aliyetumwa. Nani mwingine aliyetumwa kama sio Kristo?
Hamna, hamna, hamna.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema peleka macho yako yaliyo na matope yamefunga yaoni vizuri. Mpelekee Yesu, atayatengeneza, yataona vizuri. Hapo ndipo utaishi. So Yesu alisema hivi, jicho ni taa ya mwili. Jicho lako lisipokuwa safi, kadhalika na mwili wako wote utakuwa nini? Mbaya. Bwana asifiwe sana. Yesu ndo alisema hivyo kwenye maandiko. Akasema jicho ni taa ya mwili. Kwa hiyo jicho lako lisipokuwa safi, Bwana asifiwe sana, lisipokuwa nini?
Ndio.
Safi, kadhalika na mwili wako wote na nafsi na roho havitaweza kuwa nini? Safi. Ili umuone Kristo lazima uwe na macho. Ndio maana Paulo aliwaombea Waefeso na Waefeso wa Kolosai, akamwambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ya aliyetumwa, akiwaangazia, kwa sababu Kristo, ye Paulo anasema hivyo, alikutana nayo akiwa anaenda Dameski kuua watu.
Ndio.
Macho yake yalikuwa yamezibwa na matope ya dini.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwa alikuwa nayo anafikiri anamtumikia Mungu, kumbe yale matope yanamfanya anatumikia dini na mambo mengine ambayo hayana faida. Kwa ile nuru ilivyomgonga kichwa au ikamgonga macho yake, akagundua kumbe sivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio nuru sasa ambayo tunaihubiri. Mwana Bwana. Kwa ukienda ukichunguza, ukiwa na hayo macho, ukichunguza hiyo nuru, ukitazama kwa makini, utapokea utamu, utapokea nini? Neema. Ndio maana tunasema ni utukufu wa mfalme kuchunguza. Kuchunguza pia ni kucheki na macho, na sio macho haya, yale ya ndani, mjue tumaini la mwito, jinsi ilivyo na ubora wa ukuu na utukufu. Ndani yake mmebeba uzima, amani, mafanikio, kibali. Biblia inasema ufahamu mwema unaleta upendeleo. Upendeleo pale ni kibali kutoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu, Yesu, malaika wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Sio tunaelewana?
Amen.
Mimi hapa ninajua nimepewa kibali. Hiyo ni kwenye Biblia. Mbingu zimenipa kibali. Lakini kibali hichi kimetokana na hii kanuni ninakwambia. Hichi ninachokwambia mimi sikwambii story, mimi sihubiri story. Nakwambia maisha yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nakueleza ukweli. Ukiweza kufanya hicho kitu, ukiweza kujifunza kukaa kwenye miguu ya Kristo kama vile Mariamu, utapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu alipata kibali kuliko wanawake wote wa kwenye Biblia kutoa Mariamu mama yake Yesu.
Amina.
Mariamu yule aliketi miguuni pa Yesu. Ni Mariamu.
Maria.
Mariamu, si ndio? Wako Mariamu wengi kwenye Biblia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikaa kwenye miguu ya nani? Ya Kristo. Umeona? Rutu yule Moabu, Rutu Moabu aliketi kwenye miguu ya nani? Ya Boaz. Kwenye kitabu cha Rutu, si ndio? Alipoketi kwenye miguu ya Boaz, Biblia inasema akapata kibali kuliko wanawake wote wa nyakati zake. Kwa hiyo akaozwa kwa Boazi, ndo akawa bibi wa mfalme mkuu sana wa Israeli anaitwa Daudi na Suleiman, kwenye lineage ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijifunza kuketi kwenye miguu ya Kristo.
Ya Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sio kama tunaelewana?
Amen. Ndio.
Sio kama tunaelewana? Haleluya. Kwa aliketi pale akapata nini? Kibali. Mwana Daudi alipata kibali kwa sababu Daudi ndo alisema kwenye maneno mengi kwamba neno lako ni zuri, neno lako ni tamu, neno lako linanipa raha, neno lako ni uzima, neno lako ni taa yangu, kila kitu. Alilipenda neno la nani? La Bwana, kwa sababu Daudi akapata nini? Kibali. Sikiza, by the way, huyu Mariamu ninakuambia habari zake kwenye kitabu cha Luka 10 na ngapi?
Ndio, ndio.
Luka 10 kama sikosei. Si ndio? Biblia inasema hivi, ndio mwanamke pekee kwenye Agano Jipya ambaye alimpaka Yesu mafuta ya kuzikwa marhamu wakati sahihi. Unajua wale wanawake wengine walienda wakakuta Yesu ameshakufufuka. Umeona?
Ndio.
Walienda pale asubuhi kabisa alfajiri na mapema, walienda mapema alfajiri, hebu sema alfajiri na mapema.
Alfajiri na mapema.
Biblia inasema yaani maana yake wao kwenye macho yao wamefanya nini? Wamewahi, lakini hawakumkuta nani? Kristo. Bwana asifiwe sana. Kumbe hawakujua kwamba Kristo atafufuka kabla. Yaani walitakiwa wampake mafuta kabla.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wao hawakujua, lakini Mariamu alijua wakati sahihi wa kumpaka Kristo mafuta kwa ajili ya maziko yake.
Amen.
Ndio ule alienda kummiminia marhamu miguuni. Yesu akasema, kwa maana amenipaka kwa maziko yangu.
Ndio.
Umeona kwa sababu gani? Alipata hekima. Biblia inasema neno la Mungu ni hekima, linakutia hekima. Hekima inakupa kujua wakati sahihi kufanya jambo sahihi. Yaani kufanya jambo sahihi wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Wao wale wanawake wengine walioenda kumpaka Yesu mafuta alfajiri, wao kwenye macho yetu sasa alfajiri tumewahi, lakini kwa Mungu alikuwa amefanya nini? Wamechelewa. Walienda kufanya jambo sahihi kwa mtu sahihi wakati usio sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa na hekima. Biblia inasema neno la Mungu linamtia mtu hekima. Hekima inakupa kujua kufanya jambo sahihi wakati sahihi mahala sahihi.
Sahihi.
Hao walifanya jambo sahihi, umeona, wakati usio sahihi.
Sahihi. Sahihi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu muda mwingi walikuwa hawakai na Kristo, walikuwa wanafanya business. Lakini Mariamu tunamzungumzia ambaye alimpaka Mariamu ile siku yenyewe ambayo ndio ilikuwa imeandikwa mbinguni. Yaani Mungu alikuwa anamwambia hivi, Kristo hamtaweza kumpaka mafuta akishatoka msalabani, ndio imetoka. Kwa hiyo mama aliwahi the right time, right moment.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anaketi miguuni pa Yesu akiyasikiliza. Ndio maana Yesu alimwambia Martha, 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 unajishughulisha na kujisumbua na mambo mengi, lakini Martha mdogo wako amechagua fungu jema ambalo kwa hilo hataondolewa.
Mengi. Jema. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio siri, hicho ndio kinatakiwa, kitu kimoja tu. Watu wengi wanataka kumplay, wanafikiri kutoa sana, kufanya sijui sana, mambo yote.
Ndio.
Kama huna time na neno la Mungu, huwezi kupata kibali. Huo unaomba sana, funga vile mafungo utaweza, lakini kama una mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu au na Yesu mwenyewe, utaka ujue hatua au mafanikio kwenye maisha yako. Hata watumishi wengi hawaendi kwa sababu gani? Hawana time. Neno la Mungu anasoma sana, nenda kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Nakaa na Yesu. Yesu ni halisi. Yaani Yesu ni halisi.
Ndio.
Yesu ni halisi. Yaani mimi nakaa naye. Na yaani unakuja kucheki umekaa asubuhi mpaka saa 10 jioni, azana ndio inanitoa ndani. Mimi najua azana ni saa 7. Kuja kucheki azana ni saa 10. Sijui msaa umeendaje. Nakaa ndani mpaka watu wanagombana, ndio sio jamaa wewe, huyu jamaa wewe. Lakini mimi najua naenda wapi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Najua, yaani Mungu ananiambia unafanya jambo sahihi wakati sahihi. Kwa utavuna kwa wakati sahihi.
Na muda sahihi.
Sasa mimi nikianza, watu sasa hivi wananicheka, wananisema maneno mabaya, huyu jamaa anapenda kukaa, hafanyi kazi na nini na nini.
Ehe.
Lakini mimi najua nafanya kwa sababu gani na naona wapi naenda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimechagua hivi.
Amina.
Kwa watu wananibeza, wananisema, wananidharau. Umeona bwana? Wao sasa hivi wanapata hela nini? Nasema sawa. Sio kama siwezi kupata hela, naweza.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Lakini kuna vitu Mungu ameniwekea ndani, yaani mzigo Mungu ameniwekea ndani yangu mzigo. Nikana nasikia mbele za Bwana, nasikia amani ya ajabu, yaani huwezi kaelezea, unasikia kama vile ulale usiku mchana ukae ndani ya hapo stop. Uweponi mwako kuna raha. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia vitu, Yesu ni halisi, lakini ukiwa kwenye eneo sahihi ambalo anataka tukae.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Siwezi nikaendelea tena, muda umeniishia. Bwana asifiwe sana. Saa 4. Naomba tusimame, lakini nitaendelea tena next time. Nilikuwa nimeweza kipengele vizuri hivi, lakini muda umeshaenda. Tusimame. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Simama tumuombe Mungu. Mwombe Mungu. Kuna sala mimi nimeiandika kabisa kwenye daftari langu. Hiyo sala ndio ile sala ambayo Paulo ameiandika kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, nafikiri kuanzia mstari wa 7. Kama anampigia baba magoti, awape roho ya hekima na ya ufunuo, mpate kumjua Kristo, mpate kulijua tumaini la mwito wenu, jinsi ulivyo na ukuu na ubora na uweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa upate kujua, ukijua hizo vitu ndio Mungu atakuheshimu, yaani Mungu atakuangalia, ataona ndani yake kuna habari zile ambazo ninataka zikae ndani yao. Ule uzima upo ndani yake, kile kibali kipo ndani yake, chochote anachokihitaji mpeni. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi mpeni, chakula mpeni, maisha, magari, kuvaa, kuendesha, kujenga, chochote, kusafiri mpeni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefungua kitendawili cha nani? Cha Kristo. Bwana asifiwe sana. Wale majamaa walikuwa Wafilisti wakakifungua kitendawili cha nani? Cha Samson, wakavikwa mavazi mazuri ya kitani 30. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kristo anaweza kukufisha, lakini Kristo ana sharti, mwenyewe amezuiwa, amefungwa. Sharti kwanza ufanye nini? Upate kujua. Ndio maana anasema mjue sana. Mjue, mjue, mjue Kristo, mjue sana mwana wa Mungu, mjue, mjue. Kwa sababu gani? Kuna siri katika kumjua. Unaweza kushangaa, unaweza kupata mawazo ya kufanya vitu vikubwa na vinaenda. Sema mbona huyu jamaa ana neema na kibali, huyu jamaa akifanya vitu vinaenda.
Ehe.
Sio kwa sababu kama anafanya vitu vinaenda, ni kwa sababu ndani yake amebeba neno la Mungu la siri zilizofunuliwa. Kwa Mungu anasema sharti mpeni chochote anachokitaka. Ndio maana Yesu alisema maneno yangu yakijaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu mtatendewa, ili furaha yenu iwe nini? Iwe timilifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Nasikia raha kumhubiri Kristo. Nasikia raha. I feel raha. Hallelujah. Natamani. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha ya natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu kwa kumaanisha za maisha natamani. Kuomba kwangu nifanane nawe, kunena kwangu nifanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu,
siku zote, siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
we siku zote.
siku zote za